DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwanza nichukue nafasi hii kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametoa kibali cha sisi kuwa na safari hii. Ni safari ambayo kimsingi inatusaidia kwanza katika afya ya akili kulingana na majukumu ambayo tunayafanya. Na maafisa ustawi wa jamii sasa mkoa wa Dar es Salaam kutokea katika halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia na maafisa ambao wanafanya katika taasisi zingine zikiwemo vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, lakini pia kwenye mahabusu ya watoto, lakini kwenye mahakama yetu jumuishi. Kwa umoja wetu sasa tunasafiri, na lengo la kusafiri pia na treni hii ya mwendokasi ni kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita ambazo zinaboresha miundombinu ya usafiri, na sisi kama maafisa ustawi wa jamii tunaona umuhimu pia wa usafiri huu, na kwa hilo tukaamua pia kuutumia usafiri huu katika safari yetu ya kwenda kwenye hifadhi za wanyama. Lakini mbili ni kuunga pia mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita vile vile kwenye swala la utalii, ambapo tunajua Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ametuzindulia na kututengenezea filamu nzuri ya Royal Tour ambayo inahamasisha swala la utalii. Sasa maafisa ustawi wa jamii hatukubaki nyuma, tukaona pia tumuunge mkono mama yetu katika hili, ambapo sasa tunakwenda katika utalii wa ndani, tutakwenda katika maporomoko ya maji ya UDZUNGWA, lakini pia tutakwenda katika hifadhi yetu ya Mikumi. Lakini safari hii pia inatokana na ruhusa nzuri kabisa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, ambayo tarehe 6 wakati anazindua mkutano wa maafisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa hamasa na wito huo wa maafisa ustawi wa jamii kwenda katika utalii huo, lakini pia na kutumia chombo hiki cha usafiri kwa maana ya SGR katika hayo ambayo nimeyasema ya kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita. Maafisa hawa wanaenda huko pamoja na kuunga mkono jitihada hizo, lakini tunajua wanafanya mambo makubwa katika utendaji wao wa kazi, mambo ambayo wakati mwingine pia yanaleta hisia tofauti katika saikolojia zao. Wanakutana na watoto waliotendewa ukatili, wanakutana na migogoro ya ndoa, wanakutana na changamoto za watu wenye ulemavu, lakini bado pia kuna masuala mengi tu upande wa wazee. Yote haya basi wanatumia akili yao, wanatumia hisia zao katika kuyatatua. Mwisho wa siku na wao pia wanahitaji kutafuta sehemu ambayo wanaweza kuyaacha haya sehemu wakayaishi maisha yao halisia. Kwa hiyo safari hii pia inakwenda kuwasaidia katika swala la afya ya akili, ili wanaporudi basi wanarudi wakiwa wametulia na sasa wanaenda kuanza kazi. Na katika hili pia tunajua baada ya safari hii kuna tukio lingine ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amewaomba maafisa ustawi wa jamii katika kuandaa tamasha kubwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambalo litapaza sauti dhidi ya vitendo vya ukatili vinavyofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, hususan kule Temeke. Tumeona watoto wakitendewa ukatili, wengine wakipoteza maisha. Basi maafisa hao wamepewa pia dhamana hiyo ya kuandaa tamasha hilo ambalo litakuwa ni kubwa la aina yake katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza tukilaani mauaji hayo na vitendo hivyo vya kikatili, lakini mbili, tukipaza sauti kwa jamii kuacha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, lakini tatu, tukihamasisha jamii kuungana kwa pamoja kukataa vitendo vya ukatili katika mkoa wa Dar es Salaam na kwa Tanzania nzima.
Nampongeza Rais na wakuu wetu, mkuu wetu wa mkoa Chalamila na rasi wetu kwa kutudhamini. Tunaenda Mikumi kwa udhamini wa serikali. Maafisa ustawi wa jamii wote mkoa wa Dar es Salaam tunaenda kuenjoy, kufurahi, kiukweli tunaenda kutua stress.
Kupitia SGR tumeona kwamba kuna faida nyingi ikiwepo kupata urahisi wa usafiri, safari kuwa salama na pia kufika kwa haraka.
Kwa hiyo maafisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga na ziara hii vizuri, na kikubwa zaidi ni kwenda kurefresh kwa sababu kazi zetu zina changamoto nyingi sana na tunatumia akili nyingi sana kuweza kutatua changamoto za jamii. Kwa hiyo na sisi ni vizuri tukapata nafasi ya kwenda kujitibu kiakili.
Sisi kama maafisa ustawi wa jamii Dar es Salaam tunaahidi baada ya safari hii Kuendelea kufanya kazi zetu kwa ufanisi na uweledi mkubwa katika kuziunga juhudi hizi za Mheshimiwa Rais.
Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea SGR.
Maafisa ustawi Dar es Salaam. Tunahamasisha utalii, tunapinga ukatili.
Karibu kwenye SGR Mikumi Tour na maafisa ustawi wa jamii Dar es Salaam.
Ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam ambao wamewiwa kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa kuimarisha miundombinu ikiwemo SGR na utalii Royal Tour. Wamekuja kwenye utalii wa ndani na hapa wako Udzungwa, wakitoka Udzungwa wanaenda Mikumi. Basi naikata keki hii. Asante sana.
Mpenzi mfuatiliaji wa SGR Mikumi Tour, kama unavyoweza kuona ni kwamba tumefika katika eneo la maporomoko ya Udzungwa. Unaona maafisa ustawi wa jamii kutoka Dar es Salaam wanaendelea kuenjoy, wana enjoy maji ya maporomoko, lakini pia wanaendelea kupata burudani mbalimbali za uoto wa asili ambao tumebarikiwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo endelea kutufuatilia mpaka tutakapoona tumefika mwisho.
Habari, naitwa Josiah Dule, ni mwongoza watalii katika hifadhi ya taifa milima ya Udzungwa.
Salama.
Leo tumepata fursa ya kutembelewa na maafisa ustawi wa jamii kutoka Dar es Salaam. Napenda kuchukua nafasi hii kuiasa jamii kwa ujumla kuhusiana na ishu nzima ya kuzuia ukatili kwa jamii, iwe ni sekta binafsi, sekta pia zingine za serikali, hata pia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hichi kitendo cha ukatili wa kijinsia inakuwa ni zuio kubwa hata kwa ishu ya utalii, kwa maana kwamba kama kuna mtu alikuwa amepanga kuja kufanya utalii, kama alifanyiwa ukatili wa kijinsia inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nipende kuiasa jamii kuzuia hizi ukatili wa kijinsia. Asanteni sana.
Ni siku ya pili ambapo maafisa ustawi wa jamii tunapata fursa ya kutembelea hifadhi ya taifa ya Mikumi. Lengo ni lile lile, kuendelea kuunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuitangaza ama kutangaza utalii wa nchi yetu kupitia Royal Tour. Ikumbuke kwamba hii ni SGR Mikumi Tour maalum kabisa kwa maafisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni.
Maphupho fezeka. Nami ngimele ekhaya lami, nami ngimele imoto yami. Oh, maphupho fezeka.
Kwenye mbuga yetu tuna wanyama wakubwa wote wanne, tunakosa mmoja tu, wale wanyama wakubwa watano wale. Kwamba simba, kuna simba, kuna tembo, kuna nyati, kuna chui, ila kifaru hayupo.
Ongeza sauti. Kifaru hamna.
Yeah. Pia mbuga inakava kilomita 3230.
Halo kiongozi.
Ndio. Mbuga yani ukubwa wake wa miraba ni 3230.
Halo. Naam. Naam.
Ndio.
Nakusikia kiongozi.
Pia huku kuna utalii wa mchana, kuna utalii wa usiku na kuna utalii wa kutembea kwa miguu.
Halo. Mara sema nataka nini?
Utalii wa usiku ni wewe unapata fursa ya kuingia usiku kuanzia tuseme saa 1 kuendelea, ndio unafanya gaming kwamba unakuwa na tochi na gari na ranger. Pia ile ni space.
Ah, tembea ila chakula kipo kingi, anapiga magoti.
Yule anapiga magoti kwa sababu ya shape ya mdomo wake, lakini pia shingo na mabega yako mbali.
Eh.
Kwa wanyama kuna kitu kinaitwa hippocampus.
Eh.
Hiyo iko kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu. Tunasema tembo ndo ana hippocampus kubwa kabisa, lakini ukija sasa kwa huyu hapa itakuwa ndogo sana, kwamba yeye hahifadhi kumbukumbu. Anaweza akakimbizwa na simba akafika sehemu kwenye majani mazuri akaanza kula akasahau anakimbizwa.
Kweli ngili kianza.
Eh?
Frenki, uisikia hiyo?
Kwa hiyo akaja hapo akakaba tu.
Simba akija anamdaka tu anamla.
Queen, ulisikia hiyo?
Anamdaka Na ndo mnyama ambaye hana kwake yani.
Akala akala kimbiza kama majani mazuri akaanza kula na sahau kama alikuwa anakimbizwa.
Hana kwake. Hana kwake kivipi?
Yani waga wanyama
Eh.
wanyama wana tabia, kwa mfano wengine wanaishi kwenye mapango, kina fisi, si ndio?
Eh. Eh.
Huyu anakaa kwenye mashimo,
Ah, anachimba shimo anaingia.
lakini sasa yeye achimbi.
Eh, malizia.
Sasa yeye anachokifanya sababu achimbi, yeye jamaa naye anaingia kinyume nyume, sababu si nyumba sio ya kwake.
Ah.
Na maana hata jani likimgusa na urahisi wa kukimbia.
Ngili mjinga ujue.
Ikimgusa tu anatoka.
Wakiguswa tu mbio. Anajua mwenye nyumba kanigusa.
Eh,
Ngili analiwa ni nyama ambayo inaweza inaliwa au ngili haliwi?
Nyama yake
Eh.
analiwa.
katika nyama tamu sana.
Inaliwa na ni tamu sana. Hiyo.
Kweli?
Huyu ni jamii,
Ni jamii ya
Jamii ya
lakini huyu
nguruwe.
nguruwe pori.
hapa yeye kuna dini zingine hawali nguruwe, si ndio?
Eh.
Ukienda sijui India wapi, lakini dini zingine zinakula huyu. Nguruwe hawagusi. Kwa sababu gani? Huyu anakula majani tu. Yeye anakula majani tu.
Ah, watu shawazoea kuna mimi.
Umeona pundamilia? Sasa katika kitu ambacho kinashangaza kwa pundamilia, huwaga anakuwa mwenye
Eh.
Au sina
afya mwaka mzima. Kwa mfano kama chakula hamna kabisa, anaweza kala yale magome. Na ukiangalia magome ya miti yana nutrients nyingi kuliko majani haya ya kawaida.
Yana nutrients nyingi. Yeah.
Sawa. Lakini pia na mimi nina swali kwenu ili tusije
Yeah.
leo ungeulizwa rangi ya pundamilia ungesema rangi gani?
Nyeupe na nyeusi.
Sawa eh?
Eh, ana rangi gani zebra?
Nitoe jibu kumbe au mnanipa mji?
Yeah.
Asanteni.
Eh,
Sasa huyu rangi yake ni nyeupe na nyeusi, lakini pia kuna rangi ambayo tunasema imezidi sana.
hata wale
Mara ya kwanza walisema ni rangi nyeupe, wakatoa sababu hii. Kwa nini walisema ni rangi nyeupe? Walisema sababu kwenye sehemu za mwisho ama zile kwenye enka ni nyeupe, ambao walikuwa wanamaanisha kwa mfano kama kwenye kikwapa sijui, sawa.
nyeupe imezidi.
Lakini wakaja tena sehemu nyingine wakawa wanasema ni nyeusi. Kwa nini nyeusi?
Eh.
Wakasema nyeusi kwa maana nyeusi ndio imekava sehemu nyingi ya mwili, na sehemu zake zote za mwisho ni nyeusi. Mfano ukiangalia mkia ni mweusi, mdomo mweusi, sawa, miguu meusi, afu
Eh. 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 Niona hapa kichwani naona kama meusi.
meusi nayo. Sasa sehemu zake za mwisho pia zote ni nyeusi, si ndio? Afu anapozaliwa ile nyeupe inakuwa kijivu, ila jinsi anapozidi kukua mkubwa ndio anavyozidi kukolea. Lakini hawa wanaitwa impalas. Hawa impala kwenye jamii yao sasa, kwenye au familia yao huwaga wanatengwa, sawa, kwamba unakuta kuna bachelor group, afu ndo kuna group ambalo sasa kuna watu ambao mtu kaoa tunasema, si ndio eh? Sasa huwaga tofauti ya dume na jike, dume ana pembe lakini jike hana pembe, si ndio? Sasa sababu bado Dume, kwa sababu dume ana pembe, dume zile pembe zina kazi. Waga dume wanapigana sasa. Yule ambaye anawapiga wote anakuwa ndo dominant male, yani anakuwa yule sasa ndo mwenyewe sasa ambaye anatoa maamuzi. Akishinda pale tuseme ni kama anazawadiwa. Anazawadiwa, anaweza akazawadiwa mpaka wanawake 60.
Dume mmoja.
Dume mmoja.
Kama peponi.
Ingi mswati.
Hapo msazi yenyewe afiki.
Kama peponi.
Akishazawadiwa sasa pia na yeye huwa ana tabia, anaanza kuwapeleka labda kwenye territory yake, si ndio?
Unakuwa 70.
Anawalinda.
Firdaus.
Waga wanafanya kitu ambacho tunaita marking ama kufanya eneo lake kwa kutumia machozi, yani kwenye kuna hizi tears ambazo ziko kwenye macho. Anaweka alama. Kwa akishatumia ile akiweka alama, ina maana wengine wakija wanajua hapa kuna familia inaishi.
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Near the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Near the village, the quiet village, the lion sleeps tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hush, my darling.
Nimefurahi sana kwa sababu yani nimejifunza mengi sana. Nimeweza kuona wanyama tofauti tofauti, mfano ngiri nimemuona, nimeona tembo, nimeona simba, nimeona twiga, nimemuona swala, nimemuona nyani. Kwa kweli nimefurahi sana kuwaona wanyama hawa live kwa sababu nilikuwa naona tu kwenye TV. Kitu kingine nimependa kujifunza tabia mbalimbali za wanyama. Mfano kama ngiri amesema ndo ambaye ni foolish animal. Ni mnyama ambaye ni mjinga sana, yani anaweza akakimbizwa na simba alafu akasahau kama anakimbizwa, akarudi tena kule kule akaliwa. Pia ni mnyama ambaye anasema pia ana heshima kwa sababu akila anapiga magoti. Nimependa pia simba, simba wanasema simba jike, yani kama sisi watoto wa kike ndo mafaita, yani simba dume yeye analetewa, simba jike ndo mtafutaji. Tembo pia wamesema ni mnyama ambaye ni mpole sana, ni mtaratibu. Hata katika kilo ndo mnyama anaongoza ni kwa kilo, ana kilo tani 7,000. Kwa hiyo ndo mnyama mkubwa sana. Nimemuona pia kiboko, ni mnyama pia ambaye mpole, anaishi majini. Nimefurahi, anaenda kula chakula usiku, kwa hiyo mchana yupo tu kwenye maji. Nimemuona mamba, nimependa pia twiga, ni mnyama ambaye mrefu kuliko wote. The way anavyotembea, the way anavyoonekana, kwa kweli nimefurahi sana sana sana. Pia nimeenda Udzungwa jana, tumeona waterfalls, maji yanavyoshuka, milima, yani tumeenjoy kwa kweli. Kwa hiyo tu niwaombe jamani wa Tanzania, maafisa wengine mje Mikumi na Udzungwa kutembea. Kwa kweli tuko so excited, tumetoa stress, tumefurahi. Pia tumshukuru Mama Samia kuletea SGR, tumepanda treni, I say tumeenjoy. Yaani treni ni safi, ndani ya masaa 2 uko Morogoro.
Ziara ilikuwa nzuri, tumejifunza mengi. Pia kwetu ziara hii ilikuwa ni nzuri kwa sababu pia leo kulikuwa na maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa mbuga hii. Kwa hiyo tumeona vitu vingi, kulikuwa na michezo mbalimbali ilikuwa inafanyika, lakini katika kutembelea mbuga hii na tumefanikiwa kuona wanyama wengi, mfano tembo, simba, twiga, ngiri na wengine wengi, viboko, mamba. Ziara ilikuwa nzuri kwa kweli, Kwa maana ni vitu ambavyo hatukutegemea kama tungeweza kuviona kwa ukubwa huu tuliouona. Tunaamini kwamba ziara hii imetufanya tunarudi kuwa wapya sasa, manake tume refresh, lakini pia ni sehemu ya kuhamasisha utalii wa ndani, kwa maana kuna mitazamo imejengwa kwamba wanaotakiwa kufanya hizi shughuli za kutembelea hifadhi zetu ni watu kutoka nje ya nchi, lakini hapana, hata sisi wa ndani pia ni tuna jukumu hilo, na sisi tumeanza kufanya hivyo. Kwa hiyo hata wengine pia kupitia sisi kama tumekuwa kama mabalozi wa kuhamasisha na wengine waweze kuja kutembelea hifadhi zetu. Sisi tumeanza na Mikumi, jana tulikuwa Udzungwa. Kwa hiyo safari ilikuwa nzuri kwa kweli.
Kwa kweli tumeenjoy sana katika utalii wa ndani, tumeona wanyama mbalimbali kama simba, twiga, tembo, faru na tukapata historia mbalimbali katika kutembezwa na tour guide. Kwa mfano akatuambia twiga ana tabia ya twiga wa kike ana tabia ya kuchagua, yani yeye ndo ana uwezo wa kuchagua mwanaume. Kwa hiyo akienda kwenye kundi la wanyama wa twiga anachagua mwanaume gani anayempenda. Tumeona viboko mbalimbali, wanyama tofauti tofauti. Kwa kweli ziara hii ilikuwa ya tofauti sana na tumeenjoy sana. Tunaomba Watanzania wengine pia mshiriki kufanya utalii wa ndani, kutokana na kwamba utafanya utalii wa ndani unajifunza vitu tofauti tofauti na unajikuta unakuwa na exposure tofauti ambazo unazipata. Unakutana na watu tofauti, mnabadilishana mawazo kutokana na kazi tunazozifanya zinakuwa zina mambo mengi, msongo mwingi. Kwa hiyo unavyokuwa na watu tofauti mnabadilishana mawazo ya hapa na pale. Kwa mfano leo tuko maafisa ustawi wa wilaya zote tano. Manispaa ya Kinondoni tupo, Kigamboni wapo, Ubungo wapo, Temeke wako. Kwa hiyo manispaa zote tofauti tofauti mkikutana mnabadilishana mawazo na mnapata idea tofauti tofauti. Kwa kweli utalii wa leo ulikuwa wa ajabu sana. Kwa hiyo tunakaribisha na watu wengine mfanye utalii wa ndani. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuifanikisha SGR, kwani tumepanda SGR kuja na kurudi, tunarudi na SGR. Tumeenjoy sana, tulikuwa utafikiri tumo ndani ya ndege.
Mtazamaji wa SGR Mikumi Tour, tumefikia tamati ya safari yetu siku ya leo. Kama nilivyoeleza tangu awali, lengo kuu ilikuwa ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan za kutangaza utalii wa nchi yetu kupitia Royal Tour. Nipende kutoa shukrani zetu za pekee kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bwana Albert Chalamila kwa kuwezesha safari hii, yeye pamoja na wakurugenzi wa halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, bila kumsahau afisa ustawi kiongozi ambaye ni Bwana Elisha Nyamara kwa kuwezesha safari hii kwa ushirikiano na maamso wote wa halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia kuwashukuru maafisa wote wa ustawi wa jamii wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushiriki kikamilifu tour hii. Asante sana kwa kutusikiliza na kutufuatilia mpaka wakati mwingine.
Maphupho fezeka nami.